Moja kati ya kitu ambacho kinanifanyaga na kuwaga stressed sana ni kuwaza hivi inafikage time mtu mwanadamu wa kawaida unamtengenezea mwanadamu mwenzio story ambazo unajua kabisa hizi zinamchafua na zinamharibia taswira katika jamii. Sasa tunafahamu wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna stories zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kuwa msanii Diamond Platnumz amemlipia kodi mpenzi wa Kiredio Vee Dollarz. Sasa ukikaa ukijifikiria kitu kama hichi, Diamond ni mme wa mtu, tunafahamu yupo kwenye ndoa na mwanadada Zuchu. Kiredio na V hakuna asofahamu kuwa wawili hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, tena penzi lao lipo moto, sijui unaelewa. Lakini pia Diamond anajuana na Kiredio, Kiredio anajuana na Diamond, Vee Dollarz anajuana na Diamond na Zuchu pia. Kwa hiyo unafikiria huyu mtu ambaye alitengeneza story kama hizi alikuwa ana maana gani? Yaani nia yake hasa ilikuwa ni nini? Kwa sababu kwenye hichi ambacho alikitengeneza na kipublish kwenye mitandao ya kijamii, by the way, ni kama nia yake ilikuwa ni kutaka kugombanisha hizi pande mbili. Yaani Zuchu amchukie V, unaona huyo, yani da say. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ame clear the air na kusema kuwa amejibu kile ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni kweli alimlipia Vee Dollarz kodi. Hebu tumsikilize hapa Simba la Masimba Dangote.
Baby alimpigia, aliwapigia, sisi kuwa na ukaribu. Sisi kuwa na ukaribu kabisa na yule mwanamke wake, sisi kuwa na ukaribu naye, sisi kuongea naye.
Yeah.
Sisi kwa sasa unajua wakati mwingine kwenye hivi vyombo au mitandao naweza likaibuka jambo watu wakazungumza kitu. Sasa mimi sipendagi kutoka dhani kiasi kuongea ongea. Unless otherwise nikiona labda mtu upande mwingine akachukulia sensitive ndio naweza. Unajua mimi kwa mfano kama familia yangu au mpenzi wangu naweza katokea kitu akamind, itabidi useme, naambia bana nitasema mangapi kiasi kuna sema.
Yeah.
Lakini hapana, naheshimiana kiredio. Nampaga kazi zangu nyingi sana, sio za kwenye sanaa, kwenye biashara zangu zingine tofauti tofauti ambazo watu hata hawazijui. Sije kuwa na mazoea na mpenzi wake, hata ukaribu si. Kwanza mimi si, yani sijai kutokea hata siku moja na.
Yeah.
Na so ni vitu vya uongo. Sikutaka kuvipa tu airtime. Sio kweli.
Do you think sometimes hivi vitu vinatengenezwa ili labda iwe kiki kwa watu wengine? Yani like kuna watu wengine inabidi watengeneze kiki kupitia image yako?
Yeah, unapokuwa una umaarufu sana na una bahati ya kuzungumza, mimi na bahati ya kuzungumzwa. Mtu mwingine anaweza katengeneza kitu kikawa kitu, kila mtu anataka hapo hapo kuona kwenye taasisi anaweza kupitia wewe, anaweza akafanya jambo gani ambalo akapata spotlight maisha kaenda.
Yeah.
So kuna wengine wanatumia vizuri, wengine wanatumia vibaya, wengine sasa, na kila kitu kinapotoka hujui kakitoa nani, kakianzisha nani. Unajua hivyo eh? Hujui kama ni yeye tena au ni nani, lakini mimi kikweli yani sipendagi kufuatilia, ndio maana usikiege nimemfunga mtu au nimempelekea sio mahakama, si